Na wakulima wa kahawa humu nchini wamehimizwa kutumia mbolea zinazofaa ili kuimarisha uzalishaji wa zao hilo. Wakizungumza katika kituo cha mafunzo cha kampuni ya pembejeo ya Yara, kaunti ya Meru, wataalamu wa kilimo waliwarai wakulima kupata ushauri kuhusu aina ya mbolea wanayopania kutumia kabla ya msimu wa upanzi, ili litahakikisha wanatumia pembejeo inayofaa kulingana na mmea unaopandwa na kuepuka hasara.
Na 314.
So tunafunza wakulima ni nini wanaweza ekea kwa kahawa wapate caffeine level yenye iko juu. La pili, kuna ile kiwango ya mbegu ya kahawa inafaa kuwa imefikia ili iweze kwenda kwa soko na inunuliwe vizuri.
Lakini wakati tuliangalia chanzo cha hii production ya chini, tuliona ni vile wakulima wanatumia pembejeo. Kwa hivyo tukaona tufanye partnership na wale wanatengeneza, ndiposa wakulima waweze kufunzwa jinsi ya kuweka hizi chemicals na njia ya kuziweka ndio ikuwe the right quality and quantity, ndio wakulima waweze kupata production ambayo inafaa.
Tulikuwa tukitoa mti kilo 1, lakini siku hizi kuna wengine wanatoa 2.5 mpaka 7 kilos.
Tumejifunza mambo ya kutumia power booster, hatukuwa tunatumia kabisa, na tumeambiwa tukuwe tunatumia once per month, na ninaona tukitumia hivyo.